Bwana, mambo vipi wewe unayenitazama kwenye video hii? Alikuwa msanii chini ya lebo ya Ogopa DJs. Alifanikiwa kufanya albamu yake iliyoitwa Nimefika. Hivi namzungumzia nani kama si E-sir Mmari Wangui? Leo tutaenda kujua mambo mawili matatu kumuhusu jamaa. Na kama bado hujasubscribe kwenye channel hii, fanya hivyo kwa kubonyeza hiyo alama nyekundu hapo chini na usisahau kubonyeza alama ya kengele. Mimi naitwa Rich Mizuka aka Rich Mizuka Soldier kutoka Mizuka Media, na hii ni Kurasa za Sanaa. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi. E bwana karibu tuende nalo. E bwana, leo inatimia miaka 18 kama sikosei tangu E-sir Mmari aka E-sir alipoiaga dunia kwa ajali mbaya barabarani katika barabara kuu ya Nakuru kuja Nairobi, alipokuwa ametoka katika tamasha pale Afraha Stadium. Mbali na kuwa alikuwa kijana mdogo wa miaka 21 pekee wakati wa kifo chake, E-sir anabakia kuwa mmoja wa wasanii bora waliowahi kutokea katika industry ya mziki wa Kenya. Tofauti na wenzake walioiaga dunia ama waliotangulia mbele za haki, E-sir alikuwa inspiration na mentor kwa watu wengi sana. E-sir Mmari Wangui aliyejulikana na wengi kama E-sir alizaliwa Mei 20 mwaka 1981 ila akaiaga dunia Machi 16 mwaka 2003. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Alikuwa msanii wa hip hop nchini Kenya, alikuwa ndugu mkubwa wa msanii mfokaji ama rapper Habib. E-sir alikuwa maarufu sana kwa uwezo wake mkubwa wa kutema mistari ya Kiswahili kwa uweledi wa hali ya juu sana, licha ya yeye kulelewa South C, Nairobi, Kenya. Na alileta ushindani mkubwa sana katika sanaa ya Kenya, kitu ambacho hadi leo baada ya kifo chake E-sir bado anatambulika kama mmoja wa wasanii bora waliowahi kutokea katika tasnia ya mziki wa Kenya. Aliwahi kuwa nominated kwa tuzo za Mdundo Awards for Most Downloaded Hip Hop Artist mwaka 2017. Kusema kweli ni msanii aliyekuwa na umri mdogo sana wa miaka 21 pekee, na pia hakukaa sana kwenye game, lakini historia na mambo aliyoyafanya kwa sanaa ya Kenya ni makubwa sana. Alikufa kwa ajali mbaya mwaka 2003 na Boomba Train ndio iliyokuwa hit yake ya mwisho ama nyimbo yake ya mwisho. Boomba Train, nyimbo aliyoshirikiana na msanii Nameless. Na hiyo ndio historia fupi ya marehemu E-sir Mmari Wangui ama E-sir. Na kama bado hujasubscribe kwenye channel hii, fanya hivyo kwa kubonyeza hiyo alama nyekundu hapo chini na usisahau kubonyeza alama ya kengele kila ili huo unakuwa notified ama YouTube wenyewe wanakudokeza kila tunapotoa video zingine nzuri kama hizi za kuelimishana kuhusu industry yetu ya Kenya, East Africa na ulimwengu mzima kwa ujumla. E bwana inshallah.